Bi mkubwa, wewe ndio unayemuuguza mumeo na wewe ndio unamjua zaidi mumeo.
Ndio. Mm.
Una kipi cha kunieleza kuhusu mumeo, jinsi ulivyokuja mwezi mmoja wa mumeo, unanielezaje?
Mimi namuona mabadiliko hasa kwenye kula, kwenye ile happiness sijui niite.
Wewe niambie kile unachokijua, mimi sitaki kushiriki kwenye mazungumzo yako. Mimi nataka unieleze.
Yani nuru fulani niliyoiona kwake sana ni nuru ambayo yani alikuwa yani hana raha, hana nini, yani ni mtu lakini sasa namuona yani yuko happy. Yani nachukulia ni kule kuchangamka, ndio maana nimemwambia hata hapa, ndugu yangu unaniacha kwenye ngazi. Wewe mguu mmoja, mimi huku niko nyuma, maana nakasha sijamaliza yeye kashaka choka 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 choka. Namuuliza unakumbuka gorofa ya ngapi? Anasema yeye ya pili. Choka choka choka. Mpaka huyo baba amwambia hivi, sio huko. Alishaingia huu mlango anataka kufungua. Naambia Alex, mbona una haraka, mimi mwenzako niko huko nafunga mlango, yeye tayari kashafika mlango wa kufungua chumba hiki, si chumba si chumba. Lakini amekuwa na ule wepesi fulani. Yaani yuko active. Ndio ninachomuona. Tofauti na kabla hatujaja. Kwanza alikuwa analalamika mambo mengi. Japo bado ana maumivu, hasa kubwa yake ni hili hapa. Anaweza
Kosa alilofanya ni kumfanyia upasuaji. Unajua madaktari wetu hawa bwana, siwasemi, lakini kuna shida, wanaendaga vitu ambavyo haraka sana, kuhitaji utulivu hali ya juu sana.
Wanaendaga kwenye wana conclude haraka sana.
Kwa hiyo wanampa kilema mtu ambacho hakistahiki.
kwa kweli ni hiki anachokuwa sana sana akilalamika tu hapa, kuna mida ananyanyuka sasa, hapa leo hapako vizuri, na huo mguu ambao anautupa, lakini pia anautupa uko faster.
Hakistahiki.
Yaani sio kwamba anautupa ile tena kizembe fulani, yaani ndio unaoanza kunyanyuka ukanyaga ngazi, unaoanza kunyanyuka ukanyaga ngazi, japo una kamvuto fulani. Ndicho nilichokiona kwake. Kula anakula vizuri sana, yaani ukichelewesha tu kwanza mtaulizana. Hakuna kinachokataa kulika matunda, uji, ugali, nyama, samaki, pilau, vyote vinaliwa.
Vyote vinaliwa.
Usingizi analala sana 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 sana.
Kwa kweli kwa usingizi sipati shida, yaani nikishaweka tu kitandani,
Bomba.
Analala mno.
kwa kweli sipati shida kabisa.
Maana nakumbuka kuna wakati ilikuwa yani halali. Sasa wewe mwingine unayemhudumia yani anafika sehemu na wewe ni binadamu. Sasa tukatafuta mpaka kamba, namuonyesha kamba mpaka kesho iko pale. Akiona ile kamba ambayo unaniwekea kamba mimi nifunge mimi. Wewe ili iweje? Anasema mwenzangu ulali. Kwa hiyo ile kamba naitandika mpaka mwisho kule, alafu natandika shuka. Akija pale ajui. Kishaanza tu ile kilikia kutaka Hamisi, yani nimechoka kulala nataka nikae. Na inyanyua ile kamba kule naileta kwangu nafunga. Hata kilikita ananisukuma mi kimya. Naambia mimi nimechoka kushuka niende wapi wana kimya. Yani halali pasipo hivyo. Kwa hiyo mimi naona Mungu anamsaidia.
Mungu amesaidia.
Bwana, na kwa jitihada zako dokta, nashukuru sana.
Ni Mungu sio mimi.
Kwa kweli.
Mungu ni Mungu sio Msigwa.
Maana hata anachokifanya dokta ni uwezo wa Mungu sana.
Ni uwezo wa Mungu. Bila Mungu bwana ni shida.
Ila ganzi bado kidogo, huu mguu kwenye miguu bado kuna ganzi, shavu, mkono, ganzi bado.
Hawezi kufanya kitu.
Karafuu si unafahamu?
Karafuu mafuta.
Zile karafuu zile. Karafuu zenyewe, pilipili mtama,
Karafuu zenyewe. Najua.
sawa, abdalasini, tangawizi. Hivi vitu unavikusanya pamoja, unampikia chai, na hivi vitu unasaga, unachanganya na mafuta ya mawese, anapaka, ndo ganzi itaisha hii.
Mafuta ya mawese.
Kwa sababu ganzi wakati wanafanya upasuaji kuna mshipa haufanyi kazi vizuri. Hello? Kuna mshipa haufanyi kazi vizuri. Sasa akitumia hiyo
Karafuu.
Ngoja ungeandika.
Ngoja tu niziandike kwa kweli, maana kitu nimesahau.
Ungeandika kwenye message.
Naziandika tu hapa hapa kwenye.
Karafuu, pilipili mtama zile, abdalasini, tangawizi.
Mdalasini na tangawizi.
Unachanganya kwenye mawese.
Mawese.
Unga wake ndio unatwanga zote, unatwanga
Unautwanga, unachanganya zenyewe kwa pamoja. Alafu unga wake unachanganya kwenye mawese.
kwenye mawese. Halo, nzuri. Nipe muda kidogo kama dakika 15 hivi.
Yani yale mafuta anachanganya na hizo
Yaani unachukua kijiko kimoja kimoja, unapata vijiko 4 vya unga hivyo, unaweka kwenye kikombe cha chai kimoja cha mafuta ya mawese, unakoroga.
Nimeshaelewa. Cha unga ule ya mawese.
Ukishakoroga ndo mtu awe anamchua zile sehemu zenye ganzi, alafu hiyo hiyo kwa siku anywe mara 5, apige mara 5 kikombe cha chai kile mara 5 kwa siku, yaani mpaka saa 1 ashatimiza vikombe 5
Vikombe 5.
Mpaka saa 1 jioni.
mpaka saa 1 jioni.
Huo mchanganyiko huo.
Huo mchanganyiko.
Kwa nachua na kunywa.
Ehe. Yaani chai yake iwe hiyo. Sasa hiyo itazibua ile mishipa yote ambayo haipitishi damu vizuri, ndio itazibua. Kwa hiyo ndio hii hali ya mguu na mkono kupoteza mwelekeo utarudi kuwa sawa.
Hivi vyote ni vikavu. Hii tangawizi ni mbichi au na tangawizi inakuwa kavu?
Mimi ningependa iwe mbichi, ingekuwa nzuri zaidi, na ziko nyingi tu.
Tangawizi ni nyingi.
Kero nyingine uliokuwa nayo bwana?
Zaidi ya hiyo ganzi na maumivu kidogo kwenye operation hiyo ya kiuno. Ni weakness tu, lakini sina kero nyingine.
Kwa hiyo mgonjwa wako ukimtizama kama ni asilimia ngapi zimeondoka, zimebakia ngapi?
Ukimtizama kama alikuwa kwenye 100, yaani kama yuko kwenye 85 sasa hivi. Yaani kutoka alikuwa labda tuseme kwenye 0 kapanda akafika 85 ninavyomuona.
Unavyomuona. Maji anakunywa lita ngapi kwa siku?
Maji ndo changamoto.
Shida nyingine iko kwenye maji.
Uliniambia nini saa 12 nakunywa maji. Yananishinda. Nikinywa natapika.
Lakini nadhani sasa shida moja tena iko kwenye nani, kwa sababu pale walipomrudisha kwenye matibabu wakamwambia kwamba wakamcheck, wakapiga nini MRI, wakakuta anasema kuna dots fulani zilikuwa huku, kwa sababu alishatumia dawa za TB. Wakasema inawezekana hii TB haijaisha. Kwa hiyo wakamrudisha tena kwenye dozi, wamrudisha mwezi ulikuwa wa 7. Kwa wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 na huu wa kwanza itakuwa ni miezi 6 ambao tayari atakuwa yuko kwenye dawa. Sasa ile dawa alivyoanza kunywa ilikuwa inamtapisha. Na hata wakati wamempa tu wakati ule alikuwa tu bado hana nguvu nguvu fulani, lakini pia alikuwa anatapika. Sasa hii tena mkuja kumrudisha kwenye dozi ya mwaka mzima, maana walisema imeze mwaka mzima. Kwa hiyo mpaka mwakani mwezi wa 7 ndo anamaliza hiyo dozi ya TB.
Kazi ipo. Mwaka mzima.
Na ya kwanza alimeza mwaka mzima.
Kwa na dozi ya TB na dozi ya ARV. Tumia vidonge TB natumia vidonge 5.
5.
ARV vidonge 2.
2.
Kuna mzigo.
Sasa hiyo asubuhi unaangalia jinsi ya umpaji wake. Kwa hiyo kama hivyo vya TB 5 nampa saa 10 usiku.
10.
Saa 11 nampa hivyo vingine viwili.
Lakini kwa elimu wewe umesema ni engineer, si ndio?
Ni engineer.
Kwa elimu yako unaona unavyokula dawa iko sawa? Kwa wewe tu, kwa acha nini, wewe si mtu mzima unasema na umesoma, kwa akili yako unaona iko sawa?
Mimi naona haiko sawa, lakini sasa kwa sababu nishaambiwa ndo alternative. Na unajua mtu akishakwambia hii ndo alternative.
Na amepata shida, ameenda hospitali.
Alternative ni hiyo. Hata sisi tulirudi
Kwa kweli
Sasa hiyo alternative, swali langu, hiyo alternative nilokuambia kwa akili yako unaona ni sawa?
tukajiuliza.
Kwa akili tu ya kawaida jinsi ulivyo na elimu yako ni
Hata tu kwa akili yangu bado haiko sawa. Kwanza amemeza hizi dawa nyingi mno muda mrefu.
ya anasema yeye, wewe mke unasema iko sawa, lakini wewe mwenyewe engineer, kwa akili yako ukikaa umetulia hivi unaona hiyo ni sawa?
Si sawa. Si sawa kwa kweli. Lakini sasa kwa sababu unasema basi wao ndo wamesema.
Ili niishi nifanyeje?
Haya mke, hebu njoo bwana. Unaona kipimo cha mumeo, tatizo linalotukwamisha hapa ni maji. Unaona ni negative ya mbali, mstari huku wiki, na haya ni mafuta tu, ni kwa sababu ya kukosa maji. Ndio maana nikauliza maji. Angekuwa anakunywa maji, kwa sababu ninavyomtizama sijakupima, lakini uzito wako kwenye 70 80 haukosi.
Nakosi.
Sasa kama hunywi maji unanivurugia CV yangu, maana nilitaka mwezi tuwe tumemaliza. Sasa hapa tuna asilimia kama 95 hivi, kwa hiyo bado asilimia 5, na hii unaiharibu kwa sababu ya maji. Hunywi maji.
Maji kwa kweli hanywi, usiseme uongo.
Hunywi maji. Mimi siishi na wewe, lakini ninavyoona damu yako maji hamna. Maji yangekuwepo sasa hivi tunazungumzia negative. Kwa hiyo mimi ningekusihi, ofisi zenu si zina vyoo bwana? Sasa kwa nini hunywi maji bwana? Au mna ugomvi?
Yaani tu sijui kwa sababu sijui hayawezi, sijui hayapendi, mimi hata sielewi.
Kunywa tu kidogo kidogo, kwa sababu tutaingia kwenye gharama ya pili ya dozi ambayo ilikuwa ndio ya mwisho. Sasa itakuwa tena tunaendelea na dawa bila sababu. Na maji sio gharama. Kunywa hata kidogo kidogo, sio unywe papa papa papa, hapana. Unaweza kunywa taratibu kidogo kidogo, unafanya shughuli zako na kunywa maji angalau kwa siku. Mimi nitakuhitaji tena ndani ya wiki 2, kwa sababu mimi nitakuwa nje ya nchi, lakini ndani ya wiki 2 nipate negative kutoka kwako. Lakini sharti langu moja tu, lazima unywe maji lita 3.5
Kwa siku.
kwa siku. Ukiliweza hilo, baada ya wiki 2 kutoka leo uje. Sio wiki 2, siku 10. Sio nitakuwa na siku 10 hapo. Siku 10. Kidogo kidogo tu, yani hata kama unafanya shughuli zako unapiga soga unakunywa kidogo kidogo, usinywe mengi. Lakini piga tu hesabu kuanzia ile saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, mimi nimemaliza lita 3.5. 3.5.
Nitajitahidi dokta.
Jitahidi tu, wala si ugomvi. Hata maji ya moto kama utaona baridi yanakushinda,
Ya kawaida.
kawaida unakunywa, au mtu anakupashia kama uko ofisini kuna birika, kunywa kidogo kidogo, lakini unywe maji lita hizo kwa siku, zisikosekane lita hizo.
Okay.
Yaani zisikosekane. Hello. Okay, ngojea nikutumie namba mtu akuelekeze.